Asante sana. Ni siku ya pili baada ya maandamano ambayo yaliandaliwa katika sehemu nyingi nchini, maandamano ambayo yalikuwa yanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na mtazamaji wangu, hapa Eldoret maandamano hayo yalionekana kuwa na kasi kubwa, na bila shaka ulipata baadhi ya picha kutoka hapo jana. Sasa hii ni siku ya pili ndo tunapiga darubini na tathmini ya yaliyojiri, na kama unavyoona huu ni uharibifu wa mali ambao uliweza kufanyika mjini Eldoret. Eneo hili ambapo tuko ni katikati mwa mji wa Eldoret, ni mita chache tu kutoka ofisi za usimamizi wa kaunti ya Uasin Gishu. Hapa waandamanaji walionekana kuweza kushiriki maswala ya kuchoma magari, ikiwa pengine ni njia yao kuonyesha maswala yao. Haijadhihirika bado ni kina nani haswa waliweza kufanya uharibifu huu, lakini magari haya, mtazamaji wangu, yaliweza kuteketezwa moto hapo jana, na kama unavyoona magari yenyewe yameteketezwa moto kiasi kwamba hayawezi kurekebishika. Wanasema beyond repair. Hivyo basi wale ambao magari haya ni yao itawalazimu, mtazamaji wangu, kukadiria hasara kubwa. Hayo ni magari matatu, lakini tukisonga mbele tunashuhudia kuna magari mengine mawili pembeni ambayo vile vile yaliweza kuteketezwa moto. Maandamano mjini Eldoret hapo jana mida ya asubuhi hayakuonekana kuwa na kasi kubwa, lakini ilipofika mwendo wa saa 5 kamili hivi basi maandamano yalianza. Tulipoelekea muda wa saa 7 kamili ndo ikawa rasmi kwamba Eldoret ilikuwa miongoni mwa maeneo ambayo yaliandaa maandamano makubwa kabisa, ikizingatiwa umati wa watu uliojitokeza katika maandamano hayo. Mwendo wa saa 8 vurumai ilianza kuzuka hapa Eldoret pale waandamanaji walipoweza kukaribiana ama kubishana na maafisa wa usalama hapa mjini Eldoret. Baada ya hapo, mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama hawakuwa wengi ikilinganishwa na waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza katika sehemu mbalimbali mjini Eldoret. Na pale maafisa wa usalama walipojaribu kutumia vilipua machozi kuweza kusambaratisha ama kusitisha maandamano hayo, basi waandamanaji nao pia wakaongeza jitihada na nguvu zao. Awali tulikuwa tumeshuhudia vikundi kama vinne vitano hivi katika pembe tofauti za mji wa Eldoret, lakini vikundi hivyo mwendo wa saa 8 saa 9 kamili viliweza kuungama na kikawa kikundi kimoja kilichokuwa na waandamanaji wengi kabisa. Baada ya hapo mambo hayakuwa mabaya sana, mtazamaji wangu. Tulikuwa tunashuhudia vijana wakiweza kuandamana wakisema wanapinga mswada huo wa fedha, wakipinga wabunge wao ambao walikuwa tayari bungeni wakijiandaa kupitisha mswada huo na ambao walipitisha, vilevile wakipinga utendakazi ama uongozi wa William Ruto kuhusiana na mswada huu wa fedha, wakisema amesahau maagano walioweka naye pindi alipokuwa akiwarai wenyeji kumpa kura ambazo walimpa kwa wingi. Mtazamaji wangu, pindi tu pale bungeni walipopitisha mswada huo wa fedha 24, hapo ndipo ghadhabu za waandamanaji zilionekana, na hapo sasa ndio tukaanza kuona mambo kama haya. Sasa hii ni maktaba ya kitaifa Uasin Gishu. Unaona uharibifu mkubwa ambao ulitokea hapa jana, ishara kwamba kulikuwa pengine na kutumika kwa mawe, kulikuwa na maafisa wa usalama ambao pia walikuwa wengi hapa, lakini waandamanaji walionekana vile vile kuwa na nguvu nyingi tu. Mtazamaji wangu, baada ya hapo, baada ya kuondoka katika sehemu hii ambapo magari yalichomwa na maabara ya Uasin Gishu ya kitaifa ambayo yalichomwa, waandamanaji pia waliweza kufika katika sehemu ambayo wanapiga hatua polepole tu tufike, ni Magistrate Courts ya hapa mjini Eldoret, ambapo vile vile waliwasha moto. Tutajaribu kupatia picha hizo, pengine tutapata sehemu ya juu ya jumba hilo ambalo liliweza kuteketezwa. Hatujapata, lakini kuna jumba moja hapa linaaminiwa kuwa ni kampuni ya kibinafsi ya uuzaji wa bima, na hapo tunaona uharibifu ambao uliweza kufanyika hapa mjini Eldoret. Wakati huo wote maafisa wa usalama sasa walikuwa wameongezeka kwa idadi, na ni kwamba walikuwa wametoka maafisa wengine ambao wapo sehemu za ndani za kaunti ya Uasin Gishu walifika hapa mjini Eldoret ili kuweza kupambana na hali ambayo sasa ilikuwa si hali, mtazamaji wangu. Hayo ni baadhi ya uharibifu wa jumba hilo ambalo linasemekana ni afisi ya kampuni moja ya uuzaji bima hapa mjini Eldoret. Mtazamaji wangu, baada ya hapa tuliona baadhi ya waandamanaji wakielekea maeneo ya Annex. Sasa pale Annex kuna sehemu moja ya burudani ama club moja ukipenda inayoitwa Timber XO.
ambayo vile vile iliweza kuonekana ikitendewa uharibifu mkubwa na waandamanaji. Waliofika pale walitoa ghadhabu zao kwa kufika pale Timba XO na kutoa baadhi ya vinywaji mle ndani. Waliweza kuingia ndani na kufanya uharibifu mkubwa. Klabu hiyo ya Timba XO, mtazamaji wangu, inasemekana kumilikiwa na mbunge Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Tutakuwa tunafika hapo mida ya baadaye tuweze kujua lipi lilitokea. Na kando na klabu cha Timba XO kuna klabu ingine inaitwa Banias. Vile vile kulikuwa na uharibifu mkubwa, mtazamaji wangu, na pia tutakuwa tunafika pale. Sasa hapa ni maabara. Ukiangalia Frida ama mtazamaji wangu unaweza kuona, sitaki kuguza manake maafisa wa ujasusi tayari washafika, wanafanya upelelezi. Ukiangalia kilichojiri hapa, lakini kama tunaweza kusoma hapa, naona RNR National Library Services. Inaonekana kama ni stakabadhi ambazo zilikuwa zimeweka kwenye faili hivi. Hizi ndizo zimesalia. Stakabadhi zingine, mtazamaji wangu, zinaendelea kuteketezwa. Hali ya shwari imesharejea hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini Wakenya wengi wamejitokeza ama wenyeji wengi wamejitokeza kuweza kushuhudia ama kudhuru maeneo ambayo yalikuwa na uharibifu mkubwa, kuweza kutathmini ni yapi yaliyotendeka. Na nyuma yangu maafisa wa ujasusi tayari washafika pamoja na wale wa usalama ili kuanza uchunguzi rasmi kujua ni yapi yalitendeka, nani alitenda haya, na je, tukisonga mbele mambo yatakuwa vipi, mtazamaji wangu. Kwa sasa ni kwamba bunge limeweza kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 na sasa mswada huo uko mbele ya rais. Je, atatia sahihi ama hatatia sahihi? Tutaendelea kuungoja hilo huku tukiwaletea mengi tu yaliyojiri hapa mjini Eldoret. Kwako Frida.
Nam, asante sana Lois Wangoi akitujuza mengi tu kuhusiana na